Eleza kwamba serikali imejitahidi kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha watoto wa kike na wa kiume wanapata elimu. Kubwa ni uamuzi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wa kuhakikisha tunafuta ada kwa wanafunzi wa msingi na sekondari. Maana yake ni nini? Zamani mzazi kama mtoto amefaulu kwenda form 1, ana mtoto wa kike na wa kiume, alikuwa anachagua kumpeleka mtoto wa kiume, mtoto wa kike anakwenda nyumbani. Kwa hiyo ni moja ya jitihada ambazo tumezifanya kama serikali kwamba sasa hivi watoto wote wa kike na wa kiume hakuna ada. Lakini eneo jingine kubwa ambalo tumelifanya kama serikali ni kuhakikisha tunaboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Katika kipindi cha mwaka jana kwa mfano, serikali imejenga mabweni zaidi ya 530 katika shule mbalimbali za sekondari, na mabweni haya kwa kiasi kikubwa wanakaa watoto wa kike ili kuepukana na vishawishi vya kutembea umbali mrefu au barabarani wanapokutana na bodaboda na watu wengine ambao wanawaingiza katika vishawishi na mwisho wa siku kujiingiza katika mapenzi na kupata mimba katika umri mdogo. Lakini pia tumejenga vyoo zaidi ya 6,000 katika shule mbalimbali, na sasa hivi katika vyoo hivi ambavyo tunajenga serikali kuna chumba maalumu kwa ajili ya watoto wa kike kujisitiri, ikiwemo pia kupata mazingira wezeshi pale ambapo wanakuwa katika siku zao. Lakini la nne ambalo nimelieleza katika kupambana na ndoa na mimba za utotoni ili watoto wa kike waendelee na masomo ni hatua ambayo tumeichukua ya kufanya mabadiliko ya sheria. Sasa hivi sheria ya elimu tumeifanyia mabadiliko. Mtu yoyote akimuoa au akiolewa na mtoto wa shule ya msingi au sekondari anakuwa ametenda kosa la jinai na adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 30. Kwa kwetu sisi tunawashukuru wadau hawa wa Commonwealth ambao wameleta mradi huu wa kuhakikisha watoto wa kike wanapata elimu hasa ya sekondari. Lakini na sisi kama serikali tutaendelea kuchukua hatua kuhakikisha watoto wa kike wote wenye uwezo wa kwenda sekondari wanaendelea na masomo ya sekondari. Za taulo za kike nilifanya tathmini ndogo ndogo. Kwa kweli bado bei ya taulo za kike haijapungua. Kwa hiyo hatua ambayo nimechukua, nimemwandikia waziri wa viwanda na biashara lakini na waziri wa fedha kuwataka waingizaji na watengenezaji wa taulo za kike, hasa waingizaji, kwa sababu taulo hizi ambazo zimefutiwa ushuru ni zile ambazo zinatoka nje ya nchi, kupunguza kodi, kupunguza bei ya taulo, ili sasa lengo la serikali la kuhakikisha wanawake wengi hasa wasichana ambao wako mashuleni wanapata vifaa vya kujistiri wanavipata kwa bei rahisi, kwa sababu bado shilingi 2000 kwa mtoto wa kijijini taulo zinaweza zikawa. Lakini kuna ujanja mwingine. Mwingine anakwambia nauza taulo 2000 lakini ameweka vipande 6. Lakini mwingine anauza shilingi 2000 ameweka vipande 10. Kwa hiyo pia tunataka kuwasiliana na tume ya ushindani kwamba tunataka kiwango cha taulo za kike ambazo zinauzwa Tanzania, kama ni vipande 8 basi viwe vipande 8 ili tuweze kufuatilia bei ya taulo za kike kwa karibu zaidi. Mwingine anakuambia rahisi lakini ameweka vipande 4. Vipande 4 haviwezi kumtosha mtoto kwa muda wote ambaye anakuwa katika siku zake.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa.
Jamukaya.